Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Naitwa Mchungaji Kristo Sila Petro Elia Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, usharika ule wa Mbezi Beach. Nilete kwako neno katika Jumapili hii ambayo Mungu imempendeza Mungu kusogea katika madhabahu yake. Neno ambalo peke yake litabadilisha maisha yako na kuweza kuishi maisha ya ushindi. Neno ambalo linatuongoza kutembea na neema ya Mungu ni kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 16 mstari ule wa 18 hadi 19, nami nitasoma. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kanisa ni mwili wake Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo ndiye ambaye amevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Na hili unaweza ukasoma katika Waefeso mlango ule wa kwanza 22, 23, inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndiyo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Wakristo ambao wameokolewa kwa damu ya Yesu Kristo ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo Bwana Yesu anaposema kwamba atalijenga kanisa lake wala milango ya kuzimu haitalishinda, ana maana nzito sana. Hapa Bwana Yesu anamaanisha kuwa kila Mkristo ni wa Yesu Kristo, na Mungu mwenyewe anamjenga kiroho na anakuwa na mamlaka ya kuzishinda nguvu za shetani. Hapa ndipo ufahamu wa Mkristo unapotakiwa kufunguka. Yesu Kristo hawezi kumkabidhi Mkristo funguo kisha pasiwepo na kitu cha kufungua au kufunga. Kwa hiyo anapokupa funguo, ni hakika anakupa uwezo. Uwezo na mamlaka ni vitu ambavyo vinatoka kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo tunapata uwezo na mamlaka, na nje ya uwezo huo mamlaka hayapo. Tunapofundishwa maneno haya na Yesu Kristo mwenyewe, tujue kuwa anatupenda. Leo tunafundishwa jinsi ya kutumia funguo. Kama ulikuwa hujui jinsi ya kuzitumia funguo, hebu sikiliza ujumbe huu wa NenoLaMungu siku hii ya leo. Yesu anasema tukifunga au tukifungua, mbinguni nako kunatia muhuri kitendo kile ambacho tumekifanya. Kila tunachokifanya kwa upendo wa Mungu kinapata kibali cha Mungu. Ndio maana katika sala ya Bwana tunaomba kuwa mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Kwa maneno mengine, tunaweza kusema ukifanya jambo lolote bila hila, Mungu anakuwa upande wako. Ndio maana wale wanaofanya mambo kwa hila, Mungu hawi upande wao. Tumepewa funguo, tunafungua uchumi uliolala. Tumepewa funguo, Kufufua viwanda vilivyokufa. Tumepewa funguo kulima mashamba yetu kwa njia za kisasa, kujitosheleza kwa chakula na ziada kuuza nje. Huo ni ufunguo. Labda nitoe mfano hai. Hapa nchini tuna vituo vya wafungwa, yaani magereza. Hawa wakitumia funguo hii ninayoizungumza tuliopewa na Bwana Yesu, tunaweza kuzalisha mazao ya chakula kwa matumizi ya magereza yetu na ziada tukauza nje ya nchi au nje ya magereza yetu, na jamii inayotuzunguka ikapata mahitaji yake. Mungu anapotuangalia sisi wa Kristo ambao tumepewa funguo na Yesu Kristo, tena tumezishika mkononi kisha hatuzitumii, Mungu anashangaa sana. Nimetoa huo mfano wa magereza, kuna wafungwa. Kwa nini wasishiriki shughuli za kilimo? Kwa nini wasishiriki kuzalisha mazao mbalimbali katika mashamba makubwa walionayo? Kwa nini magereza wanunue kutoka kwa watu binafsi, wasizungushe hiyo pesa ambayo labda wamewekewa bajeti labda na serikali? Wao wenyewe watakuwa kwanza, wale wanaofungwa watakuwa wanajifunza mbinu nyingi za ujasiriamali, kufanya kazi zao kwa mikono. Huu ni ufahamu tu ambao unatokana na funguo. Tutumie sekta tutumie sekta labda ya mifugo. Tutumie funguo hii ambayo Bwana Yesu ametupa katika sekta labda ya ufugaji mifugo mbalimbali. Tunaweza kuwa na nyama nyama kwa kuanzisha hata viwanda, tukasindika nyama tukaziweka katika makopo, tukaweza kutumia sisi wenyewe, ziada tukauza nchi za nje, uchumi wetu ukakua, tukawa na maziwa ya ng'ombe ya kutosha. Nimeambiwa Tanzania ni ya pili katika Afrika kwa kuwa na mifugo mingi. Tukawa na ngozi za kutosha na vitu vinginevyo vinavyotokana na mifugo. Kuna mtu mmoja aliniambia pembe za ng'ombe vifungo vyake ndio the best duniani. Mungu ametupa funguo, funguo ya kufungua mambo ambayo yataboresha hali zetu za maisha na kumtukuza Mungu. Lakini sio eneo hilo tu ambalo tunatakiwa kutumia funguo, yapo maeneo mengi. Hata ufugaji wa kuku, kuku wa nyama na mayai, funguo tumepewa. Kweli ni aibu. Funguo unayo ya kuzalisha, ya kufuga mifugo mbalimbali kama mfano uliotoa wa kuku, kisha unaagiza mayai kutoka nje ya nchi na umepewa funguo. Niliutumia mfano huu mahali pengine, ufugaji wa samaki, wanyama mbalimbali kama sungura. Leo unaagiza samaki kutoka nje waliowekwa kwenye mafriji kwa muda usiojulikana, eti wasioze. Unajua ni kemikali gani zimetumika? Unajua ni madawa gani ambayo yametumika kutunza samaki hao ambao wametembea masafa marefu kwa kutumia meli, na afya za Watanzania zinadhulika kwa madawa hayo. Vijana wetu wanapoteza uhai wao, wanapoteza nguvu za uwezo wa asili ambazo Mungu amewaumba nazo. Tumepewa funguo. Tumepewa funguo. Nimesema tunazo kambi. Bahati nzuri mimi nimepitia Jeshi la Kujenga Taifa. Tunazo kambi za Jeshi la Kujenga Taifa. Tunazo kambi za kijeshi.
Vinaweza vikawa ni vituo endelevu kuzalisha bidhaa mbalimbali, pia kuwatumia vijana wetu katika maeneo mbalimbali. Unajua jeshi, ukisikia jeshi maana yake unataja mambo ya vita. Je, wakati ambapo hakuna vita? Tumepewa funguo. Tumepewa funguo. Tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni. Na hizi funguo nyingine ambazo anazo Bwana Yesu, kwa mfano ukisoma Ufunuo mlango ule wa kwanza mstari wa 18, hizi ni funguo ambazo Bwana Yesu mwenyewe anazo, na atampa malaika mmoja funguo za kuzimu ili amfunge ibilisi moja kwa moja. Na zipo funguo nyingine sitazizungumza hapa, lakini unaweza kujiuliza mpango wa Mungu katika maisha ya kwako wewe ni nini? Mungu amekuumba uteseke? Mungu amekuumba uteseke katika nchi yako? Mungu amekuumba usiwe na ajira? Umepewa funguo. Leo ufunguo huu ujue mpango wa Mungu ambao amekupa, mpango wa uzima ambao amekupa toka uumbaji. Mpango wa Mungu ni kumiliki na kutawala. Wewe Mkristo unayesikiliza ujumbe huu, wewe Mtanzania unayesikiliza ujumbe huu, amekuweka katika nchi ya Tanzania, nchi ambayo anga lake, wanyama wake wa kila aina amewaweka mahali pake ili mimi na wewe tuwe na uchumi mzuri. Leo watalii tu ambao wanakuja kwa ajili ya kuangalia vitu hivi ambavyo Mungu ameviweka katika nchi ya Tanzania, wanaingiza mapesa mengi kwa ajili yako wewe Mtanzania. Je, wewe uliyepewa dhamana ya kuongoza katika nchi hii, haya mapesa yote yanayopatikana yanaisaidia jamii katika kumsaidia kumtukuza Mungu? Ikiwa mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu ni uzima, basi Mungu ameweka mpango wa uhakika kwako wewe Mkristo na kwako wewe Mtanzania kwa ujumla. Na kila alichokiumba Mungu na kila alichokiweka Mungu katika nchi yako kina thamani, na amekiweka kwa ajili yako. Usikiharibu, usiharibu mazingira, usiue wanyama ovyo. Kuna wengine wanafikia hatua mpaka wanaweka sumu kwenye maeneo ambayo, kwenye mbuga za wanyama. Mungu hapendi. Huo ni uharibifu. Mungu amemleta Yesu Kristo ili akupe uzima kisha uwe nao tele. Usiuharibu uzima wako kwa mikono yako mwenyewe. Na ndio maana amekupa hii funguo, na hii funguo iweze kufungua hata uchumi ambao nimeuzungumza hapa uliolala. Usiseme tu nchi ina uchumi mbaya, wakati umepewa ufunguo. Umepewa ufunguo wa kuuamsha uchumi, wa kutumia kila kitu ambacho unacho katika maisha yako. Funguo kufufua misingi iliyoharibiwa. Kwa hiyo kwa neno hili Mungu ajenge, Mungu anajenga msingi wake ulio imara. Tuifurahie nchi yetu, tulifurahie kanisa lake ambalo ndio msingi wake Yesu Kristo. Ni ahadi ya Mungu kwamba hatatuacha. Mungu atakuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, umetupa funguo. Hebu na tufunguke sasa akili zetu, tutumie hiyo funguo kuufungua uzima na vile vitu ulivyotupa vikutukuze wewe. Amen.
Subscribe MCL Digital.